Bana, kwanza ni washukuru sana kwa nyie nyote ambaye tayari mmeshatenga muda wenu na kuweza kusubscribe channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia niwashukuru pia kwa nyie ambao mnazidi kushare story mbalimbali ndani ya channel hii ya Brand Online TV, ambayo madhumuni yetu ni kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote za kiburudani kabisa kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Stories zote za mastaa unazipata hapa ndani, lakini pia stories za mpira, yani nikimaanisha michezo yote pia unazipata hapa ndani. Miongoni tu mwa watu ambao tayari wameshabonyeza au wamesha subscribe channel yetu ni miongoni na Hassan Kasim, lakini pia Maulidi Ali, lakini pia Amina Ali, nikimtaja pia Godfrey Lema, Benson Gameo pia na wengine wengi kabisa ambao tayari wamesha subscribe channel yetu na wengine wengi, na tutazidi pia kuwasoma na kuwataja pia kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini pia kadri tunavyozidi kupandisha story kwa wale ambao pia wana comment na kushare stories zetu pia tutazidi pia kuwataja humu ndani, na wengine wadau wengine wakubwa kabisa ambao pia wana share lakini pia wana comment pia ni pamoja na Ian JR, pia na wengine wengi ambao pia wanafanya hivyo. Hao ni wachache tu, lakini pia tutazidi kuwataja lakini pia na kuwazungumzia kadri siku zinavyozidi kuendelea. Sasa bana, ni kuambie kitu kimoja, kama leo umeingia kwenye mitandao ya kijamii, hope kwamba umekutana na story nyingi sana ambazo zimeweza kuendelea. Mojawapo kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana kwa siku ya leo bana ni baada ya Harmonize kuendelea kusisitiza na kuweza kuweka msisitizo wake mkubwa kwamba msanii mkubwa duniani sio tu Afrika ni pamoja na Burna Boy ambaye kwa siku za hivi karibuni kama jana uliweza kupita kwenye Insta story ya Harmonize ni kwamba aliweza kuandika maneno mengi sana kama unayoyaona hapo ya kusisitiza kwamba yeye ndo msanii bora na namba moja duniani. Alafu kingine alichosema Harmonize, amesema kwamba anaamini kwamba yeye pia ni msanii namba mbili duniani, akitoka Burna Boy basi anafuata yeye. Kwa hiyo ameweza kuongea hivyo, lakini pia watu wengi sana wameweza kuwa na mitazamo tofauti tofauti. Moja kati ya mawazo au moja kati ya vitu ambavyo kidogo vimeweza kuwashtua wengi ni tunajua sasa hivi kuna tuzo ambazo zinaendelea, lakini pia kuna upigaji kura kama tunavyojua, kuna kama hapa nchini kwetu Tanzania pia mtu ambaye ameweza kuwa nominated kwenye tuzo za MTV EMA ni pamoja na Zuchu, ambao pia na anashindana pia na Burna Boy. Kwa hiyo watu wengi sana wameweza kuwa na maswali mengi sana, kwa nini Harmonize ameamua kusimama na Burna Boy, kwa sababu watu wengi walimtaka kwamba aweze kuwa mzalendo, lakini pia walimtaka Harmonize aweze kusimama na Zuchu na aweze kumpigia kura na aweze kuwahimiza pia na mashabiki zake kuweza kumpigia kura. Kwa hiyo Harmonize yeye ameweza kwenda kinyume kidogo na kusema kwamba yeye msanii ambaye anamuelewa na anamkubali sana ni Burna Boy bana, kwa sababu tunajua Burna Boy ni mmoja kati pia ya maartist barani Afrika, wana historia kubwa na wamefanya mengi sana na wameshakuwa pia nominated kwenye tuzo mbalimbali kama tunavyojua, kama mwaka jana aliweza kuwa nominated na msanii pia kutoka hapa nchini Tanzania. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz, pia alikuwepo kwenye tuzo za BET na Mondi alikosa na Burna Boy akachukua. Kwa hiyo Harmonize kwa upande wake yeye amesema hivyo kwamba yeye msanii ambaye anamkubali sana ni Burna Boy, na hii hapa ameunganisha na matukio yake ambapo amesema kwamba anajifunza matukio mengi sana kutoka kwa Burna Boy, ambapo alisema kwamba kipindi yupo Lagos kule Nigeria, alisema kwamba aliweza kuangalia namna gani Burna anavyoishi, anavyozungumza na watu, na anasema kwamba yeye Burna Boy ni mtu ambaye anazungumza na watu ambao wapo kwenye wakati huo, lakini hawezi kumzungumzia watu ambao hawapo kwa wakati huo. Lakini pia ni mtu ambaye hajisifii sana kwa mafanikio ambayo ameyapata, na akasema kwamba Burna Boy ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana na ameweza kupata mafanikio makubwa sana kutokana na mziki wake ambao anaufanya. Akasema moja kati ya mafanikio ambayo ameyapata ni tuzo mbalimbali, lakini pia na mali ambazo anazo. Kwa hiyo amemwiga. Kwa hiyo ni Harmonize kwa upande wake amesimama na jamaa na kusema kwamba Burna Boy ni mtu ambaye ni msanii mkubwa, lakini pia ni mtu ambaye mafanikio yake haonyeshi sana watu, yani ni kwamba watu wanaonaga tu mafanikio yake. Na ikumbuke kwamba hivi karibuni kuna ngoma ambayo inaweza ikaachiliwa soon ambayo ni ya Burna Boy pamoja na DJ Khaled. Tunajua kuna picha mbalimbali kama hiyo unaiona hapo wakiwa studio kwa DJ Khaled. Kwa hiyo tutarajie makubwa sana, lakini pia tuendelee kuangalia ni vitu gani ambavyo pia vitaendelea kwa upande wa Burna Boy, lakini pia kwa Harmonize, lakini pia na kwa Zuchu, kwa sababu tunajua Burna Boy na Zuchu pia wameweza kuwa nominated kwenye tuzo za MTV EMA. Kwa hiyo tuangalie labda Zuchu akichukua, sijui ni kitu gani ambacho kitaendelea, lakini pia Burna Boy pia naye akichukua, hatujui ni kitu gani ambacho kitaendelea. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba una be connected na sisi, kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya Brandonline TV ili kuweza kuendelea kupata more info zaidi kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu mimi naitwa Bm Mbasha, unaweza ukanicheki hivyo pale mjini Instagram natumia bm_mbasha_tz, lakini pia Facebook pia natumia Bm Mbasha. Kwa sasa hivi, bye bye.